Leo tunataka tuangalie uwekezaji wa kando ya njia, lakini kabla tuzungumzia kando ya njia, amen. Hallelujah. Nataka tulie udadavue kitu, maana sitazungumzia ndani kando ya njia. Lengo kubwa la darasa hili la mafanikio sio wewe utafute mafanikio. Mgaji lako sio wewe utafute mafanikio,
Sio wewe utafute mafanikio,
na sio kwamba ulimbikize mali.
na sio kwamba ulimbikize mali.
Ukiwa na mambo mawili hayo, hautapata mafanikio yanayotokana na Mungu, kwa sababu mafanikio yanayotokana na Mungu yanakufuata wewe unapotii sauti ya Bwana Mungu wako. Tunaelewana sasa? Ha? Anasema utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya hayo yote nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakutafuta na kukupata. Sawa? Sikiliza vizuri. Haimaanishi hapo wewe sio mbarikiwa, na uji kanisani kama umeokoka ili ubarikiwe. Naongea na mtu hapo? Eh? Wewe tayari ni mbarikiwa mbele za Bwana. Ndio maana anasema katika Efeso 1:3, alikuchagua kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa ndani yake Kristo Yesu, na akatangulia kukubariki na baraka zote za rohoni. Sawa? Tunakubaliana? Sasa sisi wote tuna akili, na wote hapa inawezekana mnanizidi akili, maana akili na viwango. Sasa Mungu anasema alishatuchagua sisi kabla ya msingi ya ulimwengu kuwepo, si ndio? Na kinachotakiwa ni kusadiki neno la Kristo hilo kwamba hivyo ndivyo lilivyo, na ushahidi ni kwamba nilichaguliwa kabla ya msingi ya ulimwengu kuweko, nimeweza kuokoka.
Amen.
Wengine hawajaokoka, na wengine wanampinga nani? Yesu Kristo. Na wengine wanasema wanamwabudu huyo Yesu Kristo, lakini sio kwa namna anavyotaka yeye. Sasa ushahidi kwamba nimeokoka ni ushahidi kwamba nilichaguliwa kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu. Haijalishi nilizaliwa katika ukoo gani, familia gani, mazingira gani, na nini kilisemwa na nini kilitamkwa, nilisoma au sikusoma. Uthibitisho sasa nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya. Inaeleweka jamani? Neno kiumbe kipya maana yake ni tofauti na yule aliyezaliwa kwa damu ya nani? Ya Adamu wa kwanza iliyopita mpaka kwa wazazi wako waliokuwa wanatambika, wachawi, mambo kama hayo, wanaabudu wafu, wanaabudu vinyago. Inaeleweka hapo? Sasa umekuwa kiumbe kipya, maana yake hayo huyafanyi tena. Na katika familia yenu pale unajikuta wewe ndio umenyofolewa. Sasa zingine ulikuwa dini fulani ambayo Yesu hawamtaki. Naeleweka hapo? Au ulikuwa kwenye dini fulani au dhehebu fulani ambalo walikuwa wanapinga na wokovu. Inaeleweka hapo? Kwa wokovu sio kitu kipya. Wokovu ni kuthibitisha kwamba wewe ulichaguliwa kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu. Tunaelewana? Sasa na kama umeweza kuzaliwa damu na nini na umeweza kuokoka, maana yake zile baraka ulizobarikiwa katika ulimwengu wa roho zinatakiwa pia zitokee damu na nini na nyama. Tunaelewana jamani? Wote tupo. Na neno baraka ina mambo mengi mazuri: kibali, upendeleo, kuridhiwa, kuneemeshwa. Kwa hiyo sio uwezo wako, umenielewa hapo?
Sasa maana yake unaridhiwa uwe na kile ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwa baraka maana yake unaridhiwa kuwa na kile ambacho unatakiwa kuwa nacho, na kile kinakupa nini? Furaha. Ndio maana anasema baraka za Bwana utajirisha wala hatani huzuni nazo. Jamani, tunaelewana mpaka hapo? Sasa cha kwanza, mimi na wewe, Bwana Yesu asifiwe, lazima tukubali kwenye akili zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, vyovyote hivi vinavyoitwa, na mili yetu na mazingira yetu, kwamba sisi tumebarikiwa, kwamba mimi ni mbarikiwa.
Amina.
Nani naongea naye?
Amen.
Na hilo pia naweza kuthibitisha Wagalatia 3 mstari wa 13 mpaka 14. Yesu alitundikwa kwenye mti. Ngapi unasikia? Kwa sababu moja tu, ni kwa ajili yetu sisi tuliokuwa wa mataifa, tusio uzao wa Ibrahim sasa na agano la kutahiri ngovi ya kiume. Ngapi unanielewa? Kwa Yesu akatundikwa msalabani akawa dhambi kwa ajili yetu sisi tuliokuwa mbali na Mungu. Na hivyo mtu kwa desturi ya Wayahudi, mtu akitundikwa kwenye mti maana yake amelaaniwa. Ndio maana ukisoma pale Biblia inasema Yesu akafanyika laana kwa ajili yangu na wewe, ili wewe na mimi tusiwe walaana, bali tuweze kuwa baraka ya Ibrahim ipate kutufikia sisi tuliokuwa mataifa.
Amen.
Na katika Waefeso 2 anasema mstari wa 16, tumepatanishwa tukaletwa karibu na Mungu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Sasa acha kujiona wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu kuna mhubiri pale anasema wewe mwenye dhambi, umeokoka. Ungapi unasikia? Dhambi maana yake ni nini? Dhambi maana yake ni kama nilikuwa nataka, ngoja nisimame nionyeshe kitu. Hii sasa nataka nilenge hiyo karatasi hapo, sawa? Sijafikia. Inaitwa dhambi. Ni vizuri hapo. Nikilenga ikaingia ikagonga pale ilikuwa inatakiwa, inaitwa haki. Kwa wale wanacheza michezo ya dart ile ya kurusha kama vimishale hivi mnavyoona, wasipoingiza kwenye wanaita jicho la ng'ombe dume, la dume, the eyes of the bull, usipoingiza pale inaitwa dhambi. Naeka hapo. Kwa dhambi ni kumiss lengo. Naeka hapo. Sasa nataka mnipate vizuri, kwa sababu akili zako zikiwa kwa Yesu Kristo utafanya yale unafanya zamani, huwezi kuwa Mungu, si ndio? Inaeleka vile hapo. Twende taratibu. Na pia kitokeo umefanya, ukiomba msamaha unasamehewa. Sasa usiendekeze. Ngapi unanielewa? Kwa sababu hicho kinaweza kukufanya usiendelee ukafanikiwa kinamna ya kimungu. Ngapi unanielewa? Sasa twende taratibu. Sasa kwa maana yake kuna kanuni ambazo ukifanya kama vile 1 jumlisha 1 ni ngapi? Ukiandika 1 mwalimu atakupa nini? X, kwa sababu kanuni 1 jumlisha 1 sio ngapi? Ni 2. Umeenda kanuni sio, umejibu sio sahihi. Inaweka hapo. Sasa kuna mambo Mungu anataka uyatumie na ukiyafanya majibu yenyewe yanakuja yenyewe. Wangapi wamewahi kuona calculator ile ya kufanyia hesabu, si ndio? Ukifanya hesabu 1 jumlisha 1 inakuja yenyewe 2. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa wewe ukitii ile 1 jumlisha 1, calculator yako inaleta ngapi? Na calculator yako maana yake Mungu alishatamka itakuwa baraka zitakutafuta.
Amen.
Na wakati wewe ni mbarikiwa tayari, uzao wa nani? Wa Ibrahim. Sasa unaishije? Unaishi kwa kusikia neno la nani? La Kristo Yesu. Inaitwa imani, kama Ibrahim alivyosikia akabarikiwa kwa sawa. Tunaelewana sasa?
Amina.
Sasa shetani au mazingira yako si ni shetani. Niseme kuna hali fulani ya kawaida ambayo imejengeka ndani ya watu inakufanya sasa usisikilize lile neno mara kwa mara. Sasa kwa mfano unataka kusikiliza kwenye mambo ya kifedha. Biblia imejaa mambo ya nini? Ya pesa. Utasikia mimi Bwana wa majeshi, fedha na dhahabu ni mali, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Sijui akaumba mtu akamweka bustanini, kulikuwa na mto wa nini? Wa madini. Sasa Sasa wewe mtu uko peke yako pale, mto wa madini unaenda wapi? Na ule mto ulikuwa unatiririka kuja wapi? Pale mtu yupo. Sio unatoka, unakuja. Kwa hiyo huyu mtu akiendelea kulima na kutunza bustani, ule mto mmoja ukagawanyika mito mingapi? Na inatiririka kuja alipo mtu. Sio inatoka inakuja, lakini kazi yake yeye ni kulima na kutunza, kufanya ile agizo na mito ile mpaka ya madini yote inakuja wapi? Kwako. Sasa uko peke yako, madini ya nini? Tuanzie hapo, si ndio? Sasa kama umeokoka, maana yake vitu vinavyokuletea pesa, sisi tuiteje? Miradi au nini tunaita vya kukuletea pesa, sawa? Isiwe kitu kimoja. Kwa mfano, nimeajiriwa, isiwe tu ajira ninaleta nini? Kumbuka ulipewa, ulipoumbwa ulipewa nini? Ulipoumbwa ulipewa nini? Mbingu au nchi? Ndiyo hicho ulichopewa. Sasa unapotumia kanuni za mbinguni utashinda yaliko duniani na utafanikiwa wapi? Duniani. Mwangalie na kama ni muuza nguo, useme
Kama ni muuza nguo,
usiuze tu nguo, uwe na kitega uchumi kingine, angalau ngapi?
usiuze tu nguo, uwe na
Angalau ngapi zinazoleta mapato kwako. Nataka ili tukapoingia hapo, mpanzi alipanda ikadondoka kando ya njia, utaona ni mambo manne pia. Kando ya nini? Ya njia. Tutaenda kwenye miiba, tutaelewa miiba ni nini, miamba pamoja. Umejua miamba ni mabaya kulingana na tafsiri hiyo, si ndio? Tutaona miamba kwa namna tofauti. Sina ongea na mtu hapa. Alafu tutaenda kwenye udongo mzuri. Vitu vingapi? Vinne. Uwekezaji bado ni nne tu. Hata moyo wa mwanadamu umegawanyika sehemu ngapi? Nne. Na hata ubongo wa mwanadamu pia umegawanyika sehemu ngapi? Nne kuu. Sehemu ngapi kuu? Nne. Sasa tunaenda vizuri. Mwanawana, tushike mpini sasa. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda vizuri. Hata mwanadamu pia amegawanyika sehemu ngapi? Nne. Magoti hapa juu ya kitovu, shingo huko. 1, 2, 3, 4. Hata Nebukadneza alipoota ndoto ya kile kinyago zilikuwa sehemu ngapi? Nne. Tuanze na hiyo. Tuna kaskazini, tuna kusini, tuna mashariki, tuna kwa ukisoma Isaya 43 Mungu anasema kusini usizuie, achilia. Wangapi mnasikia? Sasa Mungu anataka uwe na maarifa yake ili wewe uweze kuishi maisha mazuri. Mungu hataki kuishi maisha mabaya.
Amina.
Ndio maana Yesu alipokuokoa hajataka uende mbinguni, maana njia pekee ya kwenda mbinguni kwa haraka ni kifo. Na Yesu hataki ufe, maana amesema nimekuja uwe na uzima kisha uwe nao tele. Na kuwa nao tele sio mbinguni, ni hapa duniani.
Amina.
Sasa unapokuwa na uzima, maana yake pale unapookoka, maana yake umejiandikisha kuwa na uzima sasa, maana yake unakuwa na uzima sasa.
Amina.
Sasa utele unapojifunza yale maarifa ya Mungu ukayafanyia kazi, Mungu anatimiza. Ni kama vile tunavyosema hivi, mtu ni mgonjwa, mnaona mtu ni mgonjwa kabisa, anafika, tunasema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, anapona. Ni nguvu hiyo hiyo inataka ikupe pesa, kwa sababu madini ni ya nani? Ni ya Bwana majeshi, na amekupa wewe, yeye atumii. Sasa wewe unapotumia ndio furaha yake. Wangapi mnasikia? Na katika mahali mnaposali anataka muwe na vyombo vya dhahabu za madini, maana anapenda dhahabu. Ndio maana hata Waisraeli walipokuwa wanachukua mji wa Yeriko, aliwaambia, hey, fedha za nchi hiyo na dhahabu za mji huo msiguse, ni za kwangu, si ndio? Inaeleweka hapo? Na uhakika mnanipata? Twende taratibu. Uone hata Yesu alipozaliwa tu, watu walisafiri kutoka mbali kumletea nini? Vitu vya utajiri pamoja na madini, pamoja na vitu vya nini? Vya ardhi, vya mimea. Pamoja na vitu vilivyochakatwa kwenye viwanda. Kuja kuzungumzia hicho ili wewe uliokoka usiimbe tu mapambio kwenda mbinguni. Maana mbinguni kuna kuvikwa taji, kwa sababu kuna kitu umekifanya.
Usiwaze kulimbikiza mali, kwa sababu sivyo katika ufalme wa Mungu. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Hebu tuguse hapo kwanza kwa haraka, si ndio? Kwanza kuna huyu tajiri, tusome haraka. Kuna vijana walimwambia Bwana Yesu, hebu mmoja akamwambia ndugu yake, akamwambia Bwana Yesu, mwambie ndugu yangu anigawie mali. Luka 12 mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu, si ndio? Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hakuna ubaya kumwambia Bwana Yesu jambo kama hilo, si ndio? Maana ni mkuu, ni kiongozi, anatambua uongozi wa Yesu, ndio? Lakini Yesu anajua mipaka yake, hawezi kuingia kwenye kitu ambacho hana sehemu nacho. Hawezi kuingia kwenye maamuzi, hawezi kuingia kufanya maamuzi kwenye kitu ambacho hana hisa. Hey, umesikia hicho ninachokitaja? Umesikia nilichokitaja inaitwa hisa. Kwa nitakuja kuzungumzia kuhusu hayo mpaka wewe mwenye 1000 utaweza kuwekeza kwenye benki ununue benki. Haujanipata. Sasa nikisema ununue benki, maana yake unakuwa na sauti na ile benki kwa sababu wewe ni mmoja wenye maamuzi ya benki.
Amen.
Sasa Yesu hakuwa na hisa kwenye hili jambo, hawezi kuwa na sauti. Naingia vile hapo. Tunaenda vizuri?
Amen.
Okay, twende. Akawaambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Unaona Yesu alivyomwambia huyu? Eh? Anamkataa. Maana kinachomfanya Yesu ni hazina yako kwake. Sawa? Lakini sasa Yesu anatuonya. Anasemaje? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Jilindeni na nini? Sasa ukiangalia watu wa duniani ni wachoyo. Eh? Mnaita mabaili, si ndio? Wale mnaita matajiri wa dunia. Lakini wale wanapofanikiwa na wewe ukaanza kufanikiwa, ukaanza kutii neno la Mungu. Nisikize vizuri. Eh? Wale wanafutika kwa sababu nawameza kama fimbo ya Musa. Kwa sababu imeandikwa katika Zaburi 62, ukiona watenda mabaya wanafanikiwa katika nchi au dunia, ni kwa kusudi wafanyeje? Waangamizwe wote. Sasa hawawezi kuangamizwa kama wewe hujainuka, na wataendelea kuwepo kama wewe hujui kanuni ya nani? Ya Mungu ya kufanya ufanikiwe. Ila wao wanachoyo, ndio maana wanaabudu mali. Sinaeleweka vizuri? Na sio rahisi hata saidie ndugu zake akiwa na mali. Inaeleweka vizuri? Wanalimbikiza mali, wanaiba. Wengine hata kama ni waziri, kama ni nani serikalini, anaiba mpaka anawekeza nje zaidi. Akaunti anafungua nje ya bara ya Afrika. Wakati watu wake katika kijijini kwao maji hayapo, watu wana njaa, kilimo ni kile kile kibovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haiko hivyo. Ndio maana Yesu atakapokuja pia kuna mambo mangapi tena? Nilikuwa na njaa au kunilisha. Maana yake chakula ni kitu cha damu na nyama. Kwa anazungumzia uwekezaji wa damu na nyama. Kwa zile mali anazokupa kuna sehemu unatakiwa uwekeze. Naongea na mtu hapo. Nilikuwa uchi hukunipa mavazi. Maana yake nguo haiwezi kutokezea, maana yake kuna viwanda vinachochakata mimea mpaka itokee iwe nguo. Kwa Yesu na dhana kubwa ya wewe kuokoka ili uwe na uzima uliojaa. Ndio maana alikuwa tajiri akafanyika ili kwa maskini wake uwe nani? Usiondoe hicho kwenye moyo wako na akili zako, maana hicho ndicho shetani anataka uondoe. Uone mimi niko hivi, lakini cha kwanza usiweke, jilinde na choyo. Inaeleweka sasa? Twende. Anasemaje? Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Umewahi kuona watu walivyo na mali wa duniani wanakuwa na kiburi na jeuri sana. Anaweza kugonga na gari, baada ya kulipa wewe unaingizwa ndani. Anasema umegonga gari kweli. Sisi wewe unagongaje gari na unatembea kwa miguu? Na utaenda ndani. Kwa hivyo haki haipo. Sasa wewe unapookoka, kuna mjane amedhulumiwa. Ngapi mnanisikia? Nakuja na Vanessa. Anasema nilikuwa hospitalini. Ha? Manake anataka kujenge hospitali. Manake katika ile mchakato wa viwanda dawa ziwepo, manake zinatoka kwako pia. Viwanda vyako. Maana Yesu anataka kupea akili, ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu. Mnanipata vizuri hapo? Ha? Mna uhakika mnanipata? Ukawaida wa dunia unataka upokee ile 10,000 unayopokea kila siku. Ule kama Esau anatumia nguvu zake nyingi, anaamka asubuhi na mapema, anawinda mnyama, anatumia nguvu nyingi, Akili nyingi, anaenda porini, hana maji, ana upinde wake, halo, alafu mnyama anayemtaka anamuua, anakuja anamla. Lakini Yakobo yeye amekaa nyumbani, hatumii jasho, hatumii nguvu, anatumia akili tu. Mnyama wowote Esau akija nao aliye hai, ananunua kwa hesabu, anabadilishana naye. Ambia nipe huyo mnyama bwana, nimempenda, wewe chukua hiki. Sasa Esau kwa sababu akili zake zimeweka katika kupata na kufanya je, kula. Inaongea na watu hapa. Ukiangalia jamii kubwa ya watu waliokoka ni mikono na midomo. Chochote anachokipata hawezi kuwekeza, hawezi kununua ardhi, hawezi kujenga jumba zuri, hawezi kufanya, anasema nategemea muujiza. Kama nani hapa? Wakati miujiza inaambatana na wewe unapoanza kutendea neno kazi. Wote walipotoka kote kote, wakaenda kote kote, wakihubiri ile neno, Bwana naye akawa pamoja na akithibitisha ile neno kwa ishara na miujiza na maajabu makuu. Kwa mpaka kuchukua hatua katika neno lake. Haleluya. La nne ni gerezani. Anasema nilikuwa gerezani. Maana yake kuna watu wanaenda gerezani hawajakosea. Sasa kuna mama, sikiliza, hajaokoka. Wangapi wanasikia? Labda ni wa dini hizo. Maana sisi watu wa dini, sawa? Sasa anadhulumiwa mali zake na unapata taarifa. Ile kupata taarifa maana yake Bwana anakuambia okoa. Ndio maana Ayubu alikuwa ni tajiri. Ukisoma Ayubu 29 utaona haya, tutakuja kuzungumzia hizo siri. Ongea mtu hapo. Mna uhakika? Kwa nini mnafanya sherehe hapa za yatima, wajane, zingine mnapeleka vitu kule na kule? Nataka muelewe kwanza. Kwa hiyo huko mtakuja kuelewa tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu lazima kwanza ukubali kwamba wewe ni mbarikiwa, kwamba wewe sio mlaaniwa. Na neno lolote linalotamka kinyume na baraka lazima ulikatae kwa neno la baraka, kwa kujitamkia mema. Maana kinywa kinaumba, mawazo yanaumba, fikra zinaumba, na elimu pia inajenga viwanda vya watu. Watu wengi wameenda chuo wapi? Ni viwanda vya elimu, ingawa hawana hata kazi, hawana chochote. Ni matokeo ya elimu. Elimu hii ikoje? Lakini elimu ya Yesu Kristo sio kufanya uwe fukara bwana.
Amen.
Angalia kanisa, Yesu alipoondoka hakuna aliyekuwa mhitaji katikati. Walikuwa na maghala ya chakula kugawia wajane. Sasa anataka uwe sauti ya yeye asiyekuwa na sauti. Anataka yule kijana jirani yako, yule mtoto yule ambaye amevaa nguo imechanika, haijalishi mama yake na baba yake wameenda kinyume na wewe, wewe unaona huyu ni sura na mfano nani? Unaenda unanunua kila kitu na unampeleka na shule. Kama watakataa, kuna watu mashetani kabisa. Halo, unaamua kutumia mbinu nyingine, kutumia hata mtu mwingine umfadhili huyu mtoto aende wapi? Umeinua maisha yake. Ndio furaha ya Mungu. Kwa mali tunazokuwa nazo ni kwa ajili ya kuinua viwango vya maisha, lakini ni kwa ajili pia ufalme wake uinuke. Ndio maana anasema utamkumbuka Bwana akupae nguvu za kupata utajiri. Kama utajiri ni mbaya, kwa nini Mungu akupe uweza wake? Na huyo uweza ndio Yesu akasema hivi, subirini nanyi mtapokea uweza akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndio maana walipokuwa na Yesu walikuwa wana hela, lakini alipokuja juu yao sasa, nini kilichotokea? Hakuna alikuwa mhitaji katikati. Hata Paulo kuna wakati mmoja alikodi nyumba ya kifalme akakaa miaka zaidi ya mingapi? Yaani unaenda ikulu alafu nakodi nyumba ya ikulu na kati, alafu anakupa na walinzi. Imeandikwa kwenye Biblia bwana. Maana yake alikuwa ni tajiri, si ndio? Jamani yeye tunaongea jamani. Hivi naelewa kweli? Mwangalie jina lako. Amesema ukikubali na kutii unakula mema ya nini? Ya nchi, sio ya mbinguni. Mbinguni Yesu anatengeneza. Yaani wewe ukiamua kujitoa, ukasema mimi nataka kufa. Ukisema mimi nataka kufa, wanaandika nataka kufa. Sasa tuwage kifo, kwa nini usiende pale? Mpaka utangue tena sitaki kufa. Anasema amesema hataki kufa. Hebu ondoka. Wangapi mnanielewa? Hivi ni maana Biblia inasema sitakufa bali nita. Sasa unakufanya hujamaliza kazi. Maana Yesu anakujengea jumba kule. Unaweza kuenda ukakuta jumba bado. Hujamaliza kazi ya nchi. Sasa kazi unayofanya duniani hapa inasababisha Yesu akujengea jumba. Na siku ile unapoenda anakukaribisha. Heri mtumwa mwema na mwaminifu, karibu.
Amen.
Ulikuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, sasa karibu kwa vitu. Cha kwanza ni msosi mbinguni. Alituambia siku ile, sio? Ni kupiga mvinyo wa mbinguni, na sisi ukoje, utakuwa mtamu sana.
Itabidi siku nyingine wakinichukua niwaambie naomba mvinyo kidogo. Mimi na hiyo nini? Tunajua nilikuwa navunja parokia. Nanipa mkate mweupe alafu nini? Naenda na nakuwa altar boy. Sasa ile ya mwisho ile kule kwa mwisho kwa nafungua sio mimi. Na mimi ngoja ngoja kidogo. Alafu utakuja kufunga. Napigiza alafu na pasua chupa. Hakuna dhambi. Maana ni damu ya Yesu nimekunywa. Na hakuna ridhaa ya mtu hapo. Maana amesema kunyweni hivi mkumbuke. Sasa wao hawajanipa, wamenipa nyeupe. Na hakuna mwili mweupe. Haleluya. Nataka utoke kwenye dunia. Juzi tumeangalia ile pesa, si ndio? Ile tunaita karatasi, tunaita pesa ya Tanzania, si ndio? Imeandikwa fedha, wakati fedha ni madini. Ndipo nadanganywa, huu ndio mwili wa Yesu. Akili zinakamata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndivyo dunia imeshazoeleka. Na dunia inapenda mambo ambayo wamezoea, inaitwa mila na desturi, inawafanya wasiende katika kiwango cha nani? Cha Mungu. Ndio maana wakoloni walipokuwa na Injili wasema toa hereni, usivae dhahabu. Maana yake walitaka usipende hivyo vitu. Na mwanamke anazaa, si ndio? Kama mwanamke amechukia, wewe utachukia pesa. Na mimi na watu utachukia hata nchi yako. Ndio maana unaona ufisadi uishi kwa sababu ya dini. Na ni watu wazuri sana kwenda kwenye dini zao. Sema mimi sio kama wao. Au naenda kwa kasi sana. Inaeleweka lakini kwa kitu cha kwanza, uzima wako hauko katika wingi wa nini? Wa mali ulizonazo. Kwa sababu mtu anaweza kuwa na mali akawa na kansa, akawa na magonjwa na aponi, si ndio? Tunaongea vizuri. Mtu anaweza kuwa na mali lakini usingizi alale, ana nini? Akithubutu tu. Ndio maana wanakunywa pombe wachache kidogo. Wanaweza kukaa mawe, usione watu wanakaa mawe. Na wengine hata kulala taa izima. Wengine pia wameamua masharti, hakuna kulala kwenye godoro, kulala kwenye ngozi. Inaweza kuwa ya chui, ya yule joka mkubwa si anaitwaje? Chatu. Inaweza kuwa kama kuna wakati ilishamiri kule